Macho yote mtoe meno.
Mpigie simu Harmonize hapo tumsikie kwanza.
Lakini sio vizuri kwenye media.
Eh.
Tuache tu.
Labda ulijaribu ku eh.
Nitaongea naye mimi mwenyewe nitamfuata.
Okay.
Yaani pale alikuwa mtoe meno kabisa. Sasa si mtu mnafiki kielele, kakutana sana mwandazi mwenzie.
Eh.
Si unajua Makonde dakika mbili mbele, afe kipa afe beki, Makonde atestiwi.
Eh.
Makonde dakika yote anavua shati tu anaonekana ali makorosho, leo uje kumchanganya.
Mm.
Yule sikatafuta mwenyewe maneno. Yaani wewe katafuta kuumia mwenyewe.
Sasa hawa waliokuwa wanasema kwamba Harmonize ni kama amelipiza kile ambacho Baba Levo anakifanya kila siku, kumsema vibaya Harmonize kila siku.
Ndio utajua wewe, hiyo utajua wewe mwandishi wa habari.
Eh.
Lakini yote umejua watu ukapigwa kwenye kamari. Kwa hiyo labda alichukua hela mwenzie.
Mm.
Ile sehemu ya mchezo bwana.
Eh.
Labda mtu kashacheza kaimu lake anamkasirisha na pale sehemu ya kidegeruka, watoto wa mjini wanaita kidegeruka. Kichwa samaki, kichwa samaki. Bwana tena ningekuwepo ule mshamba ule. Bwana si ya kusimulia.
Ungechota kumi zote.
Oya, mimi ningempa vichwa viwili tu vya kumvizia. Kisha leo ngumi za Harmonize sasa mimi namwachaje?
Eh.
Nilikuwa nimpe bonge la tama.
Eh.
Hizi unanielewa?
Eh.
Oya, basi tu kwa sababu mimi sio maisha yangu yale zangu kwenye magari.
Eh.
Okay, mara kadhaa huwa anasema kwamba mafanikio yake ndio huwa watu wengi sana wanakuwa wanachukia, na anamaanisha kwamba
Ana mafanikio gani? Mjanja angekaa apartment pale wewe. Kila mtu anajua. Nyumba uingii peke yako, mnaingia watu kama 800, wewe mjanja. Mjanja unakaa apartment, nyumba mnaingia watu 800, gorofa tena liko hapo, panakoja maji Ada State hapo. Hapo Ada State. Sasa wewe mjanja. Magari nje kibao kama msibani au kama tuko kwenye ibada, wewe mjanja.
Na
Nyumba unakaa peke yako, gari liko lako tu.
kupitia kwenye kauli yake,
Wewe unapojifanya tu unakaa gorofani, nje magari utafikiri sehemu ya ibada.
Mm.
Wewe mjanja kweli?
kupitia kwenye
Yaani hata nyie mnaokaa magorofani badilikeni, mnakuwa shamba. Nje magari yamejaa, sio kama kwenye nyumba ya ibada. Sasa hata adui sana kuzuru. Badilikeni, acheni ushamba. Bora mjenge, ukubali uzalilike, ujenge nyumba yako yote ya chini. Acheni ushamba, gorofa ndo nini sasa?
kupitia kwenye andiko lake bwana amesema kabisa kwamba sasa hivi ataacha unyonge, yaani yule mtu ambaye atamletea utata basi naye ataleta utata.
Hawezi, mimi mwenyewe namsubiria nimtoe jicho.
Wewe anko
Wewe unaazimu nini?
Eh.
Oya, yule ni mnyonge tu, maisha yake yote ni mnyonge, mtu wa kupigwa tu. Sawa, ana nyota ya punda, kupigwa, kutumiwa mizigo, kubeba.
Baba Levo
Yule si
Afu hiyo bato kama watu wanaitaka sana hiyo.
oya, mimi sitakuchanganyishwa naye bondia yule.
Eh? Eh.
Nikamwambia nataka milioni 50, karudi nyuma na washamba wake.
Bato ya Baba Levo na Doto Magari.
Na mimi hapa. Tupigane bondia. Nikamwambia mimi nataka 50 yangu peke yangu.
Kwa kama promoters wapo waliweke mezani.
Waweke 150, yake mia yangu uone. Na yule achukue hata dakika 10.
Eh?
Oya.
Knockout hiyo.
Oya, mimi yule akinipiga naacha influencer.
Eh.
Na ama kitongoji.
Doto bana eh.
Oya, mimi akinipiga naacha influencer. Sitangazi tena akaunti yangu nampa mtu yoyote.
Eh? Eh, milioni 150.
150 weka ubavuni, namtoa dakika ya pili nampasua pasua.
Hasani Mwakinyo.
Oya, wewe unaona mimi na kitambi, labda unaona mimi babu, umri umeenda.
Eh. Eh. Eh.
Ngoja uone mtu akanyage siku. Si yeye mjinga yote ajichanganye. Labda anaona labda siku zote anasema utaharibu brand, mimi brand yangu ile ya mtaani ya kuuza vitumbua, maandazi, kula mapupu.
1 2 1 2. Mm.
Sasa mtu siku ajichanganye tu uone.
Alafu kuna watu wanasema Baba Levo anaumizwa na maokoto yako yamekuwa ni mengi sana sasa hivi.
Mjomba, mi brand nyingine, mtoto wa mama Kizimkazi wewe, hii familia nyingine kabisa.
Mm.
Usinifananishe na yule Mkigoma.
Mm.
Mshamba. Unaona nataja Kigoma kwa sababu wako wengi, hata hapo wa Kigoma wapo. Nisameheni wa Kigoma, yule mshamba ndo anaharibu lugha yenu.
kina Mwijaku.
Eh? Kilichopo mbele yetu pia ni nyimbo za vijana wako, wadogo zako, Mapozi ilitoka, ya Nandy shemeji yako ilitoka, zikawa ndo nyimbo ambazo zinashindanishwa kwenye level za muziki sasa hivi, kwenye nyimbo ambazo zimetoka mwanzoni mwa mwaka. Wewe Doto Magari, huu mzani umewekaje kwako?
Nandi, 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 Nandi.
Mapozi, da, unaondoka na Nandy.
Nandi.
Kwa hiyo Diamond umetupa kule.
Kila mtu amani.
Mapozi ile.
Kitu kilichonipendezea kumtaja Nandi.
Okay.
Huyo mtu mwingine unamtaja wewe. Hata wewe ukienda kule inasaidia.
Aha. Ndio.
Sawa, nimemaliza.
Ndio. Mm. Kwako Nandy ile da imekukosha sana ile.
Sijui. Jamani, naona tumemaliza waandishi wa habari.
Sawa, na swali moja lingine, na swali moja lingine Doto.
Naona tumemaliza. Bado.
Niliona clip ya wewe pamoja na TID na moja ile clip imekuwa surprise sana kwa watu wengi sana baada ya kuipost na mimi pia. Ndio maana nataka nikuulize hili swali. Wewe na TID mmeyamaliza hilo la kwanza, lakini pia ni kweli TID ametubu kwako?
Si uliona mwenyewe kakubali mdogo wangu. Kwenye ngoja nikwambie, kwenye maisha, baada ya maisha mnasemaga nyinyi wenyewe mnajifahamu mmesoma nyinyi.
Mmefanyaje fanyaje?
Nyinyi mnaonyoa vipanki kama wacheza ex wa Uturuki. Baada ya maisha mnasemaga kuna maisha. Sawa, yule mdogo wangu tumezaliwa wote Kinondoni Boni ya ia. Sawa. Kama aliteleza mdogo wangu kajielewa, brother nimeteleza. Basi na huu mwaka tuliobadilika ni mwingine, huu mwaka wa upendo kama anavyosema rais wetu Samia.
Mm.
Kwa hiyo lazima tupendane. Sawa, wanaume hatununiani hata siku moja.
Mm.
Tunaambiana tu umekosea, basi ukikaa siku ya pili, siku ya tatu maisha yanaendelea. Ukimwona huyu mtu kanuna, huyo ana matatizo yake binafsi.
Mkosefu wa akili au mkosefu wa afya au kuna kitu kisaikolojia haswa wewe ujue maisha bado.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kila saa unaweza kuwa unajisonya tu ukitembea.
Mm.
Kutokana bado unachokitaka hujafanikisha.
Mm.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo mtu hawezi kukubali.
Mm.
Kwa hiyo watu kama sisi watoto wa mjini vitu vinaishaga siku ile ile. Yaani mimi kwanza siku ile viliisha. Ile kukutana pale tu kwa sababu wote ndo tunashinda Kinondoni, lazima tutakutana.
Suza.
Sio unanielewa eh? Mimi viliisha siku ile ile.
Wanaume.
Mm.
Sema kwa sababu wote mizunguko yetu ni sehemu moja. Basi bwana vipi vipi wewe brother ameisha, hivyo maisha yanaendelea.
Mm.
Hakuna mjinga, wote si wajanja wa mjini, maisha yanaendelea.
Sure.
Au kuna lingine?
Okay, hili la mwisho pia naweza kanimalize. Niliona interview yako kwenye media moja ukiongelea kuhusiana na yule mdada na comment nyingi sana zilikuwa zinahusiana dada ambaye alikuwa analea mtoto wako, namaanisha
Dada gani?
Magari ukihitajika utaitwa.
Utaitwa na hapa ipo. Si unaona leo nilivyovaa kama geti jeusi.
Eh.
Unaona nilivyo eh? Nakosaje sasa hapa?
Saizi nasikia una suti zaidi ya 50 ndani Doto Magari.
Ah, vibaya mno. Vibaya mno, hata tufudenki wanaona donge.
Mm?
Vibaya mno. Sinaona komenti zao.
Eh.
Alafu mimi ndo nafurahi. Jamani, msisahau komenti zenu za kijinga. Mimi ndo zinanipeleka mjini hizo. Wewe ongopea yote maisha yangu unaojifaa unayajua, wewe andika unavyojisikia. Sawa? Yaani jisikie unavyoandika, ujifaa unanijua, si nilikuwa nashinda wapi. Wewe ndo nataka mimi.
Mm.
Sawa? Tena mtu ataniandikia vibaya nampa hela.
Kubwa zaidi ambalo limetuleta ni kuhusiana na sakata la mshikaji wako Harmonize. Hii taarifa ambayo imetoka kwamba Baba Levo mdogo wako.
Sie mshikaji wangu, mdogo wangu. Mdogo wangu.
Umepokea taarifa ambayo Baba Levo anasema kwamba amepigwa na Harmonize.
Si omba omba bwana, kwa nini asipigwe? Yule omba omba. Ndio mmeamini sasa katika omba omba na influencer.
Eh.
Mmeamini leo.
Uh-huh.
Mmeamini kwa sababu mtoto anaoshinda kwenye dubwe ni omba omba.
Uh-huh. Eh.
Sawa, lile ni dubwe kama korokoro enzi za zamani babu zetu.
Mm.
Au ushawahi kucheza nani wewe?
Eh.
Bao, ushawahi kucheza bao?
Bao lile.
Ndio kama ile. Sema wazungu wameibadilisha.
Eh.
Yaani ile ilikuwa inaitwa bao au korokoro.
Uh-huh.
Sema wazungu wameka technician zaidi.
Mm. Mm.
Some people day. Sijui unanielewa eh?
Mm. Eh.
Kwa hiyo yule anashinda kwenye bao korokoro.
Umesikia kwanza chanzo?
Chanzo wote mnakijua. Sasa kwa nini asipigwe mwanangu tena? Tena mwanangu umekosea, uliko umtoe meno yule. Umtoe hata jino moja la mbele.
Kuna
Mshamba yule. Sawa sawa.
yuko Moi ujue Baba Levo.
Atajua mwenyewe. Hata kidedi.
watu wanasema kwamba amejichanganya muda ambao Harmonize ametoka jimu ndo anakutana naye.
Oya. Oya, tena akajichanganya kweli. Si mwanangu leo siku mjana na Mwanza anamwambia anakula kuku wanne.
Eh.
Huyu mtu akijichanganya kampa kidevu. Mbona pale kamkosea? Wa.
Sawa, kwa story moja ambayo nimepata kuitazama kwenye media moja, Baba Levo wakati anahojiwa amesema kabisa kwamba walipewa kiasi kadhaa cha fedha kwa ajili ya kuweza kugawana.
Yule muongo anajitetea. Maneno anaongea kabisa, unamwona Baba Levo hata anavyohadisia kwenye media mzito. Si yeye.
Mm?
Yaani si yule kielele. Ufahamu mchezo na ngumi nini za mtu wa mazoezi. Kala kidevu. Oya, umekosea mjukuu wangu amo, ulikuwa unamvizia unamtoa jino. Shamba kama unatoa meno kibogoyo.
Baba Levo anasema kwamba Harmonize aling'ang'ania milioni 5 wakati waliambiwa gawane.
Ang'ang'anie wapi, ana lolote, anamchafua bwana. Yeye ndo omba omba, kapigwa kwenye kamari huko.
Mm? Lakini baada ya lile watu wanasema kwamba haipendezi kwa wasanii kujitangaza kwamba wanaenda kasino. Yaani haifai.
Atajua mwenye, yale ni maisha ya kila mtu.
Mm.
Sawa.
Mm.
Yule ndo maisha yake.
Mm.
Kasino kama vile mtu kaenda kula chips sehemu, pendekezo lake.
Mm.
Kuna mwingine anapenda sana kula chips banda lile abadilishe. Kwa hiyo kasino ni kitu cha kawaida tu.
Mm.
Kwa sababu kasino lina mambo mengi.
Mm.
Ukienda mule unapewa kahawa, unapewa chai, na wote sikia wanaingia mule wanaenda kucheza.
Mm.
Sawa?
Mm.
Wengine wanaenda kuongea na watu wao, sehemu ya maongezi, kwa sababu wanaona imetulia, ina ulinzi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kasino lina mambo mengi. Kwani umwambie msanii apendezi kwenda kasino? Si kitu cha kawaida.
Mm.
Si kama disco sasa.
Mm. Mm.
Disco utamwambia mtu asiende.
Mm.
Wewe naye nywele kama tambiza jiko, huna elimu wewe.
Kuna watu wanasema kwamba wanawashawishi watu, wana vijana ambao kila siku wanawa-inspire, wanawashawishi wakacheze kamari, haifai ile kwenye jamii.
Wewe ndio unaongea ifai, ingekuwa ifai ingewekwa.
Mm.
Tena ingeheshimika, imewekwa mjini, mbona haijawekwa Buguruni?
Mm.
Ndio ujue tendo linaheshimika, acha kuongea hivyo utashtakiwa wewe.
Okay.
Watu wanalipia kodi, wanalipa nini?
Mm.
Sawa, mimi nataka pia niliongeze hapo kuhusiana na Baba Levo. Tumeweza kuona kwamba kesi iko mbali sana na amesisitiza kwamba hadi mahakamani.
Yeye ndo anaipeleka mbali, kesi iko mbali kwa kupigwa mara moja. Jamani, kupigwa mara moja kesi iwe mbali?
Nasikia kashikwa tu.
Ah, jamani, hivyo vitu vya mjini tu.
Kashikwa tu unasikia.
Mifupa nasikia
Yeye ndo anaipeleka mifupa yake na nini, yule siku nyingi kashafeli maisha.
kavunjwa.
Yule siku nyingi umri wake mnauona mteke kabisa.
Ameogopa kurudisha ngumi anasema.
Ataumia, angeweza bwana kipande yule angemtoa meno.
Eh?
Hapa nyewe ngoja nimpigie Mona.